ترجو النجاة ولم تسلك مسالكها، إن السفينة لا تجري على اليبس.
Na bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Kama ambavyo ratiba inasoma kwamba sasa hivi kuna mkalama na mdakhala kutoka nje ya hapa ambao ni wa Sheikh wetu Dr. Abu Ibrahim Khamis Imam, Allah muhifadhi. Ndio tunapokea simu yake ili tuweze kupata nasaha kutoka kwake, na ni sehemu ya kushirikiana nasi katika hii daura ambayo imefanyika. Na baada ya hapa ndio itasomeshwa nasiha au nasihati li ahli sunna wal jamaa. Nasihati li ahli sunna wal jamaa itafundishwa baada ya mkalama wa doktor. Na assalamu alaykum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Doktor, Allah kuhifadhi. Mbele yako kuna ndugu zako na vijana wako kutoka Nairobi wanakusubiri kusikiliza kwa kile ambacho umewaandalia. Barakallahu fikum wa hafizakumullah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi sallama tasliman kathira, amma ba'd. Nashkuru Allah subhanahu wa ta'ala wa nahmaduhu ala ma manna alayna min an-ni'ami adh-dhahirati wal batinah. Nashukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ambazo ametuneemesha, neema za Uislamu, neema hii ya kufuata, kukubali kufuata dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, hususan pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala anatuonyesha kheri za kujua kuwa kuna sunna na kuna bid'a, kuwa kuna tauhid na kuna shirk, kuwa kuna taa na kuna maasiya na fisq. Kujua hilo ni kheri kubwa, na hii ni hidayah kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu wa Nairobi, wazee, vijana, wakubwa kwa wadogo, wake kwa waume, sote kwa pamoja ni Waislamu, na sote kwa pamoja tunakutanishwa na kalimatu la ilaha illa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea dini hii ya Kiislamu ambayo inakusanya Waislamu wote ala kalimati tauhid la ilaha illa Allah. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, leo nimewakamilishieni dini yenu na nimewakamilishieni neema yangu, neema zangu. Waraditu lakum al-islam dina, nimeridhia Uislamu kuwa dini yenu. Na Uislamu ni tauhid, la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah ndiyo kalima ambayo inajulisha kwamba fulani ameingia katika Uislamu, amekubali Uislamu. Hadi neema adhima. Lakini ayuha alikhwa, pamoja na hivyo tunahitajika tujue Uislamu na yanayokusudiwa na la ilaha illa Allah. Haitoshi kusema la ilaha illa Allah halafu mtu akaleta nawaqibu hadhihi alkalima, akaleta mambo ambayo yanavunja hii kalima ya tauhid la ilaha illa Allah. Almuhimu, sote tunafahamu kwamba Muislamu ni yule ambaye ameamini na akafanya matendo mema. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Muislamu ni yule ambaye ameamini na akafanya matendo mema, ikiwemo matendo ya wajib na matendo ya sunna, na vile vile akaachana matendo ya haramu. Huyo ndio Muislamu ambaye ameitamka la ilaha illa Allah, kwa sababu makusudio ya la ilaha illa Allah ni Jisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumpokesha alistislam lahu bitawhid, kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa tauhid, walinqiyad lahu bitaa, na kumfuata kwa taa, watabarru min ashirk, na kujitakasa na shirki. Hadha huwa alislam. Idhan ayuha alikhwa alafadil, nasaha zangu za leo zitahusiana na hii njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, njia ya tauhid, njia ya sunna, njia ya Uislamu ambao umenyoka. Njia hii ni njia ambayo ni wajibu tushikamane nayo na tulinganie wengine katika njia hii. Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika surati Yusuf, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basira. Surati Yusuf aya 108 anasema qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana min al-mushrikin. Mtume Muhammad, hadhihi sabili, hii ndio njia yangu, ad'u ila Allah ala basira, nalingania kwa Allah ala basira, ana mimi wa man ittaba'ani, na wanaonifuata. Subhanallah, ametakasika Allah, wama ana min almushrikin, na mimi si katika washirikina. Hii ndio njia ya tauhid, njia ya Uislamu, njia ya sunna ambayo inahifadhi makusudio makubwa ya la ilaha illa Allah. Allah anamwambia mtume wake asema, hadhihi sabili, aitambulishe hii njia ya la ilaha illa Allah, njia ya Uislamu, njia ya tauhid. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basira. Anasema Sheikh Siddiq bin Hasan rahimahullah katika tafsiri yake Fathul Bayan fi Maqasid al-Quran, anasema qul hadhihi sabili, ay qul ya Muhammad lilmushrikin, hadhihi ay ad-da'wa allati ad'u ilayha, yani hii njia, yani hii da'wa ambayo ninalingania, hadhihi ad-da'watu allati ad'u ilayha wat-tariqatu allati ana alayha, na hii njia ambayo mimi niko katika njia hiyo, sabili hii ndio tariqi wa sunnati, ndio njia yangu na ndio sunna yangu. Aliposema wad'u ila Allah, ad'u ila Allah ala basira, asema al-Allama Siddiq, ay ala hujjatin wadiha, nalingania kwa Allah kwa njia hii kwa hujjatin wadiha wal basira المعرفة التي يتميز بها الحق من الباطل. البصيرة ni maarifa, ni ilmu ambayo yatamayazu biha alhaq min albatil, haki itajitenga na batil, haki inaweza ikajiweka kando na batil, njia ambayo kwa njia hiyo unaweza ukaijua haki ukaifuata, na unaweza ukaijua batil ukaiacha. Hiyo ndio ilmu na hayo ndio maarifa. Idhan maana yake ni kwamba hii njia ambayo ni njia ya tauhid, la budda min taallumihi, lazima kuisoma njia hii. Hadha sabil, hadha tariq, la budda min taallumihi, lazima kuisoma njia hii, kuifahamu, ili tulinganie kwa Allah subhanahu wa ta'ala njia hii. Anasema ana wa man ittaba'ani, ay anaeleza tena Sheikh Siddiq, wayad'u ilaiha man ittaba'ani wahtada bihadi, na wanalingania katika njia hiyo wote wanaonifuata, wahtada bihadi, na akaongoka kwa mwongozo wangu, kwa maelekezo ambayo nimeyatoa, ambayo ni wahi min indillahi subhanahu wa ta'ala. Anasema qala al-Farra, Walmaana waman ittaba'ani, yani asema walmaana waman ittaba'ani yad'u ila Allah kama ad'u. Waman ittaba'ani, na wale wanaonifuata, yad'u ila Allah kama ad'u, wanalingania kwa Allah kama ninavyolingania mimi, yani bililm walhikma walbasira. Huko ndipo kulingania kama alivyolingania Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anaongeza pia Sheikh Siddiq Hassan, wa fi hadha dalil, na katika hii aya kuna dalili inayoonyesha ala anna kulla muttabi'in li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwamba kila anayemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam haqqun alayhi an yaqtadiya bihi fi du'a ila Allah, ni wajibu kwake kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kulingania kwa Allah. Yani njia ambayo amelingania Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wajibu kwa kila anayemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam amfuate Mtume katika njia ile ile aliyolingania na uslubu ule ule aliotumia na hikma ile aliyotumia. Ay ad-du'a ila al-iman bihi wa tauhidihi wal-amal bima shar'ahu li'ibadihi, kwa maana kufuata njia ile ile ya kulingania katika iman na tauhid, wal-amal bima shar'ahu li'ibadihi, na kufanyia kazi sheria ambayo amewapa waja wake. Kwa maana hii njia ambayo tumeikubali, njia ya tauhid na sunna, inahitajika tuisome, tufahamu Mtume sallallahu alayhi wasallam amelingania vipi, tufahamu Mtume sallallahu alayhi wasallam alilingania nini katika njia hii, tufahamu Mtume sallallahu alayhi wasallam alianza kitu gani au alitilia umuhimu zaidi kitu gani katika kulingania njia hii. Wala shaka kwamba mwenye kuangalia sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa innahu rakkaza ala at-ta'lim awwalan, ametilia mkazo kufundisha kwanza, walilmu qabla alqawli walamal, ilm ni kabla ya qawli walamal. Na ndio maana imekuja katika sura al-Asr, wal-asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu as-salihat watawasaw bil-haqqi watawasaw bis-sabr. Hapa kuna dalili ya ilmu, kwa sababu hawezi mtu kuamini kitu ambacho hakijui. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema fa'lam annahu la ilaha illa Allah, jua kuwa la ilaha illa Allah. Huwezi kujua kabla kama hujasoma. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam aliambiwa iqra, soma. Idhan alilmu qabla alqawli walamal. Al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ameweka almasail al-arba'a hunak. Kwanza alilm. Idhan yoyote anayepita katika tariqatu salaf, njia ya wema waliotangulia, njia ya tauhid, la budda min an yahtamma bililmi qabla alfi'l walqawl, lazima atilie umuhimu ilm kabla matendo yake au maneno yake kuzungumza, akazungumza ala jahlin wa dalalin. Na ilmu ina njia zake, ayuha alikhwa al-afadil. Na hapa ndio mwanzo kabisa wa kusimama tauhidi ya mtu na manhaji ya mtu na njia ya mtu ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwanzo unakuwa hapa. Alfiraq allati inharafat qadiman wa hadithan khalafu hadha al-asl al-azim, makundi ambayo yamepinda zamani na sasa yamekhalifu huu msingi mkubwa kabisa, msingi wa ilmu. Na kwa sababu si kwamba Mtume sallallahu au Allah subhanahu wa ta'ala alielekeza kusoma maana yake usome kwa kila mmoja, la, bali inawezekana usome al-ilmu sahih kutoka kwa watu sahihi, usome al-ilmu sahih kutoka kwa watu Sahihi. Na ndio maana al-Imam Muslim rahimahullah kwa mukaddima wake ameweka mlango kusema babu anna al-isnad min ad-din والرواية لا تكون إلا عن الثقات وجواز جمع الرواة وأنه غيبة محرمة. Na Muslim rahimahullah chini ya mlango huu ameweka athar kutoka rahimahullah, amesema hadathana Abu Ja'far Muhammad ibn as-Sabbah حدثنا إسماعيل بن زكريا عن عاصم الأحول عن ابن سيرين رحمه الله قال: لم يكونوا يسألون عن الإسناد، فلما وقعت قالوا سموا لنا رجالكم، فينظر إلى أهل السنة فيؤخذ حديثهم، وينظر إلى أهل البدع فلا يؤخذ. Imam Muslim rahimahullah ameleta hii athar ambayo imesihi kutoka kwa Ibn Sirin rahimahullah, amesema lam yakunu yasaluna an al-isnad, walikuwa hawaulizi kuhusu isnad as-salaf as-salih, walikuwa hawaulizi kuhusu isnad, hawasemi umechukua wapi kabla ya fitna. Baada ya kutokea fitna, kwa maana wakatokea ahli bid'a, wakatokea makhawarij, wakatokea alqadariya, wakatokea jahmiya, wakatokea rafidha shia, wakatokea jahmiya na wengineo. Baada ya kutokea ahli bid'a ambao wamekuwa na uongo mwingi, walizusha bid'a ambazo wanasibisha na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa sasa watu hawachukui kwa kila mmoja, wanachunguza, wanayechukua habari ya dini kutoka kwake. Fayundharu ila ahli sunna fayukhadhu hadithu, wanaangaliwa ahli sunna walioshikamana na sunna, hadithi zao kupokelewa. Wayundharu ila ahli bid'a fala yukhadhu hadithuhum, ama ahli bid'a hadithi zao hazichukuliwi. Baada ya kutokea fitna na bid'a, ahli bid'a kuzusha fitna na kuwa wanaeneza bid'a. Idhan mlango huu wa ilmu unaonyesha kwamba alilmu sahih ambayo inakusudiwa ni alilmu almabniyu ala alkitabi wassunna, ilmu inayojengwa katika kitabu na sunna, ala fahmi salafi salih, bifahmi salafi salih, ufahamu wa wema waliotangulia. Hadha huwa alilm. Ilmu ni ile ambayo qala Allah wa qala ar-rasul, qala Abu Bakr, qala Umar, qala Abbas, wa hakadha. Na hii ndio tafsiri ya at-tamassuk bi salafi salih, bi manhaji salaf, kufuata dini au kuelewa dini kama walivyoelewa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ndio ilmu. Idhan la kwanza kabisa katika kusimamisha tauhid na sunna na dini yetu ni kuichukua ilmu kwa watu sahihi, watu ambao wameepukana na bid'a na muhdathat, watu ambao wameepukana na hizbiyat, watu ambao wameepukana na aljamaati dhalla, makundi potofu, qadiman wa hadithan, ya zamani na sasa. Huu ni msingi mkubwa kabisa. Na ahlul bid'a kama Jahmiya na wengineo waliwageuza watu kutoka kuchukua ilmu katika kitabu na sunna, wakawaambia watu ilmu ni falsafa, wakawa wametarjimu vitabu vya Yunani na kufanya ta'wil na tahrif katika asma'illahi wa sifati, majina ya Allah na sifa zake. Wakawa wanasema ilmu ni falsafa badala ya kuwa ni Qur'ani na sunna. Kwa hiyo hawa wamepindisha dhana nzima ya ilmu. Kwa hiyo Allah aliposema Ad'u ila Allah ala qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basira, ay ala ilmin sahih mabniyin ala alkitab was sunna, ilmu sahihi ambayo imejengeka katika kitabu na sunna. Na ilmu hii ni ilmu ya kufundisha tauhid, ni ilmu ya kukataza shirki, ni ilmu ya kufundisha sunna, ni ilmu ya kukataza bid'a kwa ayat wa ahadith, sio kwa falsafa. Na ndio maana walipotokea baadhi ya watu wakadhani wana nia nzuri ya kutetea dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini wakaitetea kwa falsafa na waliingia katika bid'a. Kwa mfano kama Al-Kullabiyya, wafuasi wa Abdullah bin Sa'id bin Kullab, hawa ndio wanaitwa Ash'ari leo hii. Hawa ndio wanaitwa Ash'ari kwa sababu Abu al-Hasan al-Ash'ari alikuwa katika aqida ya i'tizal. Wakati huo hii firqa ya Ash'ari ilikuwa inaitwa Kullabiyya. Hawa Kullabiyya walikuwa wanawarati sana Mu'tazila, lakini kwa sababu walikuwa wanawarati kwa falsafa, na wao wakaingia katika bid'a. Idhan العلم iliyokusudiwa ala basira huwa العلم الصحيح المبني على الكتاب والسنة بعيد عن الجدل والكلام والفلسفة، ilmu ambayo iko mbali kabisa na falsafa. Ayuha al-ikhwa al-afadil, kujua hili ni muhimu sana kutokana na zama zetu, zama ambazo ahlul ahwa wa shubuhat, watu wa matamanio na shubha, wanaeneza shubuhat zao, wanaeneza bid'a zao kupitia mitandao ya kijamii, kupitia magrupu ya WhatsApp, kupitia magrupu ya Instagram, kupitia magrupu ya Telegram, kupitia TikTok na kwingineko, wanaeneza bid'a wa dalalat. Kwa lazima mtu afahamu kwamba hiyo ilmu inachukuliwa kwa ahli sunna wal jamaa as-salafiyin almutamassikin bilkitabi was sunna ala fahmi salaf. Na ndio maana Ibn Sirin mwenyewe pia katika athar nyingine akasema, inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum, hakika hii ilmu ni dini, angalieni mnachukua wapi dini yenu. Lazima mchukue dini kwa watu ambao ni mawthuqin, mawthuqina kwa ilmu zao na manhaji zao zimenyoka, sio watu ambao munharifun, wamepinda katika manhaji zao, yatnuna ala ahli bid'a, wanawasifu watu wa bid'a, au annahum yukhfuna alhaq, au watu wanaoficha haq, au ma ashbaha dhalik. Kwa ni wajibu kwa Muislamu ashikamane na ajue kwamba hii dini inachukuliwa kwa watu ambao wameshikamana na manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake kwa uhakika kabisa. Tumalizie kwa aya ya mwisho ambapo Allah subhanahu wa ta'ala anasema, anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u as-subul fatafarraqa bikum an sabilihi dhalikum wasaakum bihi la'allakum tattaqun. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, hakika hii ndio njia yangu iliyonyooka ifuateni, yani njia ya tauhid. Wala tattabi'u subul, na wala msifuate vijinjia za pembeni. Fatafarraqa bikum an sabili, mkifanya hivyo basi mtakuwa mmefarikiana katika njia yangu, njia yake Allah subhanahu wa ta'ala, mtakuwa mmezusha makundi ambayo yanapingana, ambayo ni ya makundi ya bid'a, yameacha njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalikum wasaakum bihi, huu ndio usia ambao anakupeni Allah subhanahu wa ta'ala, la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Al-Allama Hasan vile vile katika tafsiri ya aya hii, wala tattabi'u subul. Kwanza anasema wa anna hadha sirati mustaqiman, qala mustawiyan la iwijaja fihi, njia iliyonyooka ambayo haina mikunjo mikunjo. Kisha akasema fattabi'uhu, amarahum biittiba'i jumlatihi wa tafsilihi, ameamrisha kuifuata kwa ujumla na kwa sheria moja moja. Kisha akasema wala tattabi'u subul, ay nahahum an ittiba'i sa'iri subul, ay al-adyan al-mutabayina, al-adyan al-mutabayina turuquha wal ahwa'u al-mudilla wal bid'a al-mukhtalila.
Kwa hiyo njia iliyokusudiwa hapa ni adyan al-batil, njia za dini za batili, lakini vile vile ni bid'a wa dalalat, ndizo zilizokusudiwa katika kukatazwa hapa aliposema wala tattabi'u subul, wala msifuate njia za pembeni. Anasema hapa Sheikh, qala Ibn Atiyya, amesema Ibn Atiyya, wa hadhihi subul, na hivi ni njia za pembeni, taumu al-yahudiyya, zinaingia ndani yake vile vile Yahudia, Uyahudi, wanasrania na Unasara, Ukristo, walmajusia, umajusi, wasaira ahli almilal wa ahli albid'a والضلالات من أهل الأهواء والشذوذ في الفروع وغير ذلك من أهل التعمق في الجدل والخوض في الكلام. Asema zinaingia njia hizo na njia zingine zote za watu wa mila batil na watu wa bid'a, wote wanaingia katika asubul. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tunapokuwa tunahimiza ilmu, lazima tujue kwamba ilmu tunayoisoma ni ilmu ambayo inatokana na kitabu na sunna, ili tuweze ilmu hii iweze kutulinda na hizi subul, vijinjia vya pembeni, tuweze kujua ubaya wa Yahudia. Yahudia ni kufuru. Tuweze kujua ubaya wa Nasrania, Nasrania ni kufuru. Tuweze kujua ubaya wa Majusia ni kufuru. Tuweze kujua firaqul almudilla, makundi potofu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wasataftariqu hadhihi al-umma ala 73 firqa kulluha fi an-nar illa wahid. Tuweze kujua hizi firaq ambazo zimehukumiwa kwamba mwenye kushikamana nazo akifa katika hali ya kushikamana na makundi haya ya bid'a anastahiki adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, anastahiki moto kwa kule kushikamana na haya makundi ya bid'a wa dalalat. Idhan nasaha zangu ayuha al-ikhwa al-kiram, na naomba msamaha kwa kurefusha, ni aljid fi talab al-ilm, ni kulazimiana na kujitahidi katika kutafuta ilmu. Lakini kutafuta ilmu kuna usul wa dawabit, kuna misingi na dawabit, na misingi hiyo ukiifuata basi utaweza kujua alfiraq wal dalalat wa khuturataha, utaweza kujua aqaid ahli sunna wal jamaa, utaweza kujua dawabit fi almasail alshar'iyya, vidhibiti katika masail alshar'iyya, utaweza kufarriq, utaweza kutofautisha baina albid'a wal kufr wal fisq, utaweza kutofautisha kati ya bid'a na kufru na fisq, kwa sababu leo imekuwa janga, watu wanahukumu mtu ambaye kafanya fiski wanamhukumu kufr, anasema ni kafir, kama ambavyo wanafanya khawarij kumkufrisha murtakib kabira. Wako ambao wanambidiisha as-salafi kwa sababu ya fiski, anasema huyu ni mubtadi wakati amefanya fiski na sio bid'a. Badala ya kusema ni fasiq wanasema mubtadi. Wa hakadha ikhtalatat al-umur lada ba'd al-muntasibin lililm, baadhi wanaojinasibisha na ilmu wamekuwa hawawezi kutofautisha baina hadha wa hadha, wa hadha khata'un adhim. Kwa hiyo inahitajika mtu ataamuq, asome kisawasawa, ajue kusoma kisawasawa, ili aweze kulinda misingi ya dini yake, kulinda imani yake, kulinda tauhidi yake, ili aweze kujiepusha na ahli bid'a wa dalalat. Na kwa kumalizia kabisa, ashkurukum ala itahatikum li hadhihi alfursa alazima lilhadithi ma'akum wa linasihatikum, wa awalan nasihati linafsi wa li ikhwani antum alladhina tutabi'unani al'an. Kwa kweli mimi si mbora kuliko wengine, lakini kwa husnu dhann yenu kwangu mimi, basi nasema Allah subhanahu wa ta'ala awalipe kwa hilo, na insha Allah Allah akipenda tafanya ziara kwenu siku moja, na Allah ajalie daura hii iweze kuisha salama na aweze kuwalipa mashekhe ambao wamefanyia ziara, akh Abu Fudail Uthman, akh Abu Nafi' Sausi na al-akh Abdul Karim. Allah wabarik. Hao ni ikhwa ambao wametakharaj Jamia Islamia na tunathiqu bihim, tunathika nao, tunafahamu vizuri, ni watu ambao wana juhudi katika talabi ilm, kutafuta ilm, na tumewajua katika jamiat. Abu Fudail kwa Jamia al-Imam naarifuhu bijuhudihi, hao ikhwa wengine Jamia Islamia naarifuhum aidha. Kwa hiyo Nataraji kuwa mtakuwa mmestafidi sana kwao biidhnillah, kwa kile ambacho Allah amewafikisha, na nyinyi pia muweze kufidisha wengine. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Jazakumullahu khairan doktor, wa jazakallahu khairan fi hadhihi alkalimati tayyiba. Hivyo namuomba Allah tabaraka taala akunufaishe na kila ambacho umekisema na jalie katika mizani ya hasanati zako, lakini vile vile atunufaishe sisi ambao tumesikiliza na atujalie tuwe ni katika wale ambao wanasikia maneno na kuyafuata yaliyokuwa mema. Jazakallahu khairan.
Wa barakallahu fikum, shukran lakum, hayakumullah.
Na ndugu zangu, huu ulikuwa ni mkalama na ilikuwa ni simu ya Dr. Abu Ibrahim Khamis Imam kutoka Dar es Salaam, Tanzania.